Karibu tena mtazamaji wangu kwa kipindi cha leo, kipindi ambacho tumekuwa nacho kwa kila juma. Juma iliyopita nilikuwa nafundisha kuhusu kujiwekea hazina mbele za Mungu, kujiwekea hazina kwa ufalme wa Mungu. Ikawa nikikuonyesha vile watu wamejiwekea hazina hapa duniani na wamekosa kujiwekea hazina mbinguni. Sasa leo hii nataka nikufundishe pia kuhusu kupigana na watu wabaya, kupigana na watu wabaya, sana sana wachawi. Sababu wachawi ni watu ambao hawapendi ukiendelea. Ni mchawi ni mtu ambaye hapendi ukiinuka, hapendi kuona ukiwa na kitu kizuri, anataka uone, yani anataka aone ukinyanyasika siku zote, anataka aone ukihangaika. Leo hii nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo tutapigana na wachawi. Leo hii nataka nikuonyesha vile wana wa Israeli walijaribu wakapigana na wachawi. Kumbuka ya kwamba tunachukua mfano yetu ama example zetu, tunaambiwa ya kwamba tunafuata zilizotukia wana wa Israeli. Tunaambiwa ya kwamba ukisoma pale Warumi 15:4 ya kwamba hii iliandikwa iwe mfano kwetu ili tusome. Sasa ni nini walifanya wakati walikumbana na wachawi na walifaulu namna gani? Leo hii nataka nikuonyesha, kumbuka ya kwamba uchawi ni roho. Uchawi ni roho. Hauwezi ukaona uchawi. Uchawi ni roho. Kumbuka ya kwamba leo hii umeadvance, sio vile kitambo tulikuwa tunaona watu wako na maguo fulani tunasema huyu anakaa mchawi. Sio vile tulikuwa tunaona watu kitambo tunaona vile wana react tunasema huyu anakaa mchawi. Leo hii wameinuka mpaka wameingia makanisani. Leo hii wako mpaka makanisani na wanaroga watu wa Mungu na wanafaulu. Kwa nini watu wa Mungu wanarogwa na wanarogeka na hawafai kuwa wanarogwa? Kwa nini shetani anafaulu kinyume na wao? Nitakuonyesha siku ya leo ni kwa nini wachawi wanapata nafasi kuingilia maisha ya watu wa Mungu. Leo hii kuna vitu ambazo nataka tuangalie, utajua na utajifundisha ni kwa nini ama ni njia gani utatumia ili uweze kumshinda mtu mbaya. Ukisoma pale Mika chapter 2 verse 1 inasema, "Woe unto them that devise iniquity and work evil upon their beds, when the morning light is light, they practice it because it is in their power of their hand." Nasema kwamba ole wao wao ambao wanafanya ila, wanafanya maovu katika vitanda vyao, na asubuhi, yani mwangaza wa asubuhi ukionekana, wanaanza kupractice, wanaanza kuangalia. Kumbuka kwamba nimekuambia kwamba uchawi ni roho, na uwezi ukaona roho kama hauko ndani ya roho. 1 Corinthians chapter 2 verse 15 tasoma pale, ila wale wa rohoni ndio wataona mambo ya rohoni. Nataka nisome pale Wakorintho wa kwanza 2:15. Kuna kitu pale inaongea inasema kwamba, "But he that is spiritual judges all things, yet he himself is judged of no man. For who has not the mind of the Lord that he may instruct him? But we have the mind of Christ." Sikia verse 14 inasema, "But the natural man receiveth not the things of the Spirit of God, for they are foolishness unto him, neither can he know them, because they are spiritual discerned." Kwa hivyo kila kitu lazima ucontrol in a spiritual realm. Chochote ambacho nataka kufanya dunia hii ili kifaulu, hakikisha kimefaulu kiroho. Kikisha faulu kiroho, kihalisi kitafaulu. Lakini kama yani rohoni hakijafaulu, basi hata katika hali ya halisi kitakataa. Na kitakataa kwa nini? Sababu there are forces fighting, there are forces opposing what you are doing, na hizo forces ni za kuzimu, ni za giza, ni za shetani. Kumbuka vile wachawi, yani vile wachungaji ni maagent wa Mungu, vivyo hivyo wachawi ni maagent wa shetani, na wanafanya kwa bidii wafaulu kazi ya baba yao shetani. Sasa wanataka zaidi na wanapigana zaidi na watu wa Mungu. Leo hii nataka tuangalie tutapigana wachawi namna gani. Hebu tuangalie. Unapata wachawi leo hii wako na suti, hauwezi ukawaelewa, hauwezi ukajua. Unaona wako sawa, yani unaona ni watu wanaabudu, lakini ni watu wanaroga, ni watu wanaroga. Wako pale, tumeinua mikono pamoja na wao, lakini yeye anaendelea kuroga watu wa Mungu, anaendelea kuroga watu wa Mungu na wanarogeka. Ni kwa nini anafaulu? Ni sababu gani inamfanya anafaulu? Tutaangalia leo. Hebu tuangalie, kuna vitu hapa nataka tuangalie kwanza. Timotheo wa kwanza 3 pale kumi na Na nne ama 15, Timotheo wa kwanza 3:14 ama 15 anasema, 15 anasema, "But if I tarry long, that thou mayest know how thou oughtest to behave thyself in the house of God, which is the church of the living God, the pillar and the ground of the truth." Sasa Paulo anasema kwamba kama nitakaa, nitachelewa sana, nitakawia bila kufika kwenu, ninataka mujue vile mnafaa muishi, vile mnafaa mujibebe katika nyumba ya Mungu ambayo ni kanisa na ni kikingi cha ukweli. Sasa Paulo aliangalia katika kanisa la wakati huo wa Timotheo, anasema ya kwamba akaangalia akasema ya kwamba hao watu bado hawajajua tunaishi nyakati gani. Wako pale lakini wanajibeba jinsi ambavyo haifai. Anawaambia, nimewaandikia ili muweze kujua jinsi inavyofaa kujibeba katika nyumba ya Mungu. Leo hii kuna watu wameokoka, lakini hauwezi tofautisha uokovu wake na watu ambao hawajaokoka. Yaani akiwa katikati ya watu ambao hawajaokoka hauwezi ukatofautisha. Na mtu wa aina hiyo anaweza akapigwa, mtu wa aina hiyo anaweza akafikiwa na mchawi haraka, anaweza akafikiwa na mtu mbaya haraka. Leo hii tuko na watu kanisani ambao wamerogwa kila siku. Unapata leo hii tunashinda na wachawi mchana, hawana shida, lakini usiku wanakalia watu wa Mungu, usiku wanakalia wateule. Unapata mtu anakuambia nimenyongwa, mtu anakuambia nimekaliwa na limama fulani, nimekaliwa na babu fulani, kuna mtu amenivamia usiku. Kwa nini anavamiwa? Huyu mtu ameshinda kanisani, huyu mtu ni mwokovu, huyu mtu anatoa sadaka, huyu mtu ni mteule, huyu mtu anasoma maandiko, ameombewa mpaka na mchungaji. Ni kitu gani kinafanya mchawi anafaulu kwake? Nini kinafanya mchawi, mtu mbaya, anafaulu mpaka anakalia huyu mtu wa Mungu? Leo hii nataka tuangalie. Paulo aliangalia akasema ya kwamba kuna behavior watu wana behave, kuna tabia watu wako nayo kanisani inafanya watu waovu wanaingilia maisha ya wateule na wanafaulu. Anasema kwamba and without controversy, great is the mystery of godliness, God was manifest in the flesh, justified in the spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believed on in the world, received up into the glory. Anasema ya kwamba lakini hapa sasa kuna siri ambayo imefichuliwa, kuna ukweli ambao umefichuliwa wa kiungu, ya kwamba Mungu alifichuliwa akaonekana kwa mwili na akatakasika ndani ya roho na akaonekana na malaika, akahubiriwa kwa watu wa mataifa na akaaminiwa na ulimwengu na akachukuliwa katika utukufu. Sasa wewe Paulo anaongea ya kwamba sasa tunafaa tumwabudu Mungu ndani ya roho. Kumbuka Yesu pale anaongea na mwanamke Msamaria, Yohana 4:23 pale anamwambia Mungu ni roho, Mungu ni roho, na anahitaji wale ambao wanamwabudu ndani ya roho na ndani ya kweli. Leo hii tunamwabudu Mungu, lakini unapata tunamwabudu kikawaida, tunamwabudu kama tu yani ni tradition. Ni leo ni siku ya Sabato na sina mahali ambapo ninaenda, wacha tuone kamwabudu Mungu. There is spirit which worshipeth the Lord. Kuna roho ambayo inamwabudu Mungu, na kama sasa hautamwabudu Mungu na roho, basi utawezwa. Kila kitu nimekwambia kwamba lazima ucontrol in the spirit realm, lazima ubadilishe mambo katika kiroho, lazima uweke mambo sawa kiroho. Usipoyaweka sawa kiroho, basi utashindwa, basi utashindwa. Kuna mtu mmoja hapa nataka nikuonyeshe ambaye ni mchawi, ni mchawi, anaitwa nabii lakini sio nabii. Alijaribiwa kabisa, yani alijaribu wana wa Israeli kabisa, alijaribu kuwaroga. Tutaangalia jamaa ambaye anaitwa Balaamu. Balaamu tunamjua ya kwamba alikuwa ni nabii, lakini ni nabii mbandia. Alikuwa ni nabii ambayo sio nabii, alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mchawi. Tutakuja kuona pale Yoshua 13:22 pale alichinjwa, anaitwa mchawi. Kwa nini anauliwa pamoja na wachawi? Sababu he was a sorcerer, he was a sorcerer. Anaitwa na Balaki ili alaani wana wa Israeli, ili aweze kuwaroga, ili aweze kuwafanya wasifaulu, ili aweze kuwalimit. Nataka nikwambia kwamba mchawi analenga kile kitu ambacho kinafaulu kwa jamii, kile kitu ambacho ni kizuri, kitu ambacho kinategemewa.
Unapata ndiye huyu ni mtoto amesoma, wakati amesoma kazi inapotea kabisa, na kama atapata kazi, pesa unapata alipwi, na akilipwa unapata anakopwa, na akikopa ama kama hata kopwa unapata zinapotea ovyo ovyo. Unapata ndio huyu ni mtoto ni mwerevu kabisa, lakini masomo hataki. Unapata ndio huyu ni mtoto ni mwerevu kabisa, lakini hakuna school fees. Kazi ya mchawi ni hiyo, anapiga shetani, anagonga kile kitu kizuri. Unapata mtu ndio huyu ako na hela, wakati ameanza kusaidia jamii anaaga. Ni kitu gani kinaendelea? Wachawi wanajua kupigana na watu wa Mungu, na leo hii nataka tujifundishe, sababu hata sisi tunafaa tuelewe ya kwamba hakuna chochote kinaweza fanyika kama Mungu hajaruhusu. Ukisoma pale Wakorintho wa kwanza pale, Wakorintho wa pili pale 5:18, Wakorintho wa pili 5:18 inasema kwamba kila kitu hutokana na Mungu, kila kitu hutokana na Mungu ambaye alitushikanisha na nafsi yake kupitia Kristo na ametupa hiyo huduma ya upatanisho. Sasa nakwambia kwamba chochote kinafanyika dunia hii, Mungu ako ndani. Chochote kinafanyika, Mungu ako ndani. Kama ni kibaya, kwa nini ameruhusu kibaya kitokee? Kwa nini ameruhusu shetani afaulu juu ya maisha yako? Kwa nini Mungu aruhusu wachawi wafanye kazi na wafaulu kinyume na wewe? Leo hii nataka tujifundishe ni kitu gani tutafanya ili Mungu aweze akatutetee mbele ya watu wabaya. Ni kitu gani tutafanya ili Mungu atutetee mbele ya watu waovu? Anasema pale katika Yeremia 21:15. Hebu tuangalie pale. Anasema kwamba na nitakuokoa na mkono wa mtu mbaya. Yeremia anaambiwa na Mungu, waambie wana wa Israeli, waambie kwamba na nitawaokoa na mkono wa mtu mbaya. Leo hii nataka tuelewe ya kwamba Mungu kama ametuahidi atatuokoa na mkono wa mtu mbaya ni hakika, lakini ni kitu gani ambacho tutafanya ili Mungu atuokoe na mkono wa mtu mbaya? Angalia Jeremiah chapter 15 verse 21. Inasema, I will deliver thee out of the hand of the wicked and I will redeem thee out of the hand of the terrible. Sasa Mungu anatuambia kwamba nitawaokoa, nitawakomboa kutoka kwa mkono wa mtu mbaya na nitawanusuru kutoka kwa watu wenye kutisha. Sasa ili Mungu atuokoe kwa watu wenye kutisha, ili Mungu atuokoe na mikono michafu, ni kitu gani tutafanya? Ni nini tutafanya ili Mungu atusaidie? Leo hii nataka tuangalie hiyo. Balaamu alienda akaitwa na Balaki, na aliitwa na Balaki ili kusudi alaani wana wa Israeli. Hebu angalia pale kitabu cha Hesabu kwa 22 verse 1 nasema, and the children of Israel set forward and they pitched in the plains of Moab on this side Jordan by Jericho. And Balak the son of Zippor saw all that Israel had done to the Amorites. And Moab was so afraid of the people because they were many. And Moab was distressed because of the children of Israel. And Moab said unto the elders of Midian, now shall this company lick up all that are round about us, as the ox licketh up the grass of the field. And Balak the son of Zippor was a king of the Moabites at that time. He sent messengers therefore unto Balaam the son of Beor to Pethor, which is by the river of the land of the children of his people, to call him, saying, Behold, there is a people come out from Egypt before they cover the face of the earth, and they abide over against me. Come now, therefore I pray thee, curse me these people, for they are too mighty for me. Peradventure I shall prevail, that we may smite them, and that I may drive them out of the land. For I would that he whom thou blessed is blessed, and he whom thou cursest is cursed. And the elders of Moab and the elders of Midian departed with the rewards of divination in their hand. And they came unto Balaam and spake unto him the words of Balak. And he said unto them, Lodge here this night, and I will bring you a word. Again, as the Lord said, speak unto me. And the princes of Moab abode with Balaam.
And God said unto Balaam, and said, What? And God came unto Balaam and said, What men are these with thee? And Balaam said unto God, Balak the son of Zippor, king of Moab, has sent unto me, saying, Behold, there is people come out of Egypt, which covereth the face of the earth. Come now, cast me them. Peradventure I shall be able to overcome them and drive them out. And God said unto Balaam, Thou shalt not go with them. Thou shalt not curse these people, for they are blessed. And Balaam rose up in the morning and said unto the princes of Balak, Get you into the land, into your land, for the Lord refused to give me leave to go with you. And the princes of Moab rose up, and they went unto Balak and said to Balaam, Refused to come with us. And said, Balaam refused to come with us. And Balak sent yet again princes more and more honorable than they. And they came to Balaam and said to him, Thus says Balak, the son of Zippor, let nothing, I pray thee, hinder thee from coming unto me, for I will promote thee unto very great honor. I will do whatsoever thou sayest unto me. Come therefore, I pray thee, curse me these people. And Balaam answered and said unto the servants of Balak, If Balak would give me his house full of silver and gold, I cannot go beyond the word of the Lord my God to do less or more. Now therefore I pray you, tarry ye also here this night, that I may know what the Lord will say unto me. And God came unto Balaam at night and said unto him, If the men come to call thee, rise up and go with them. But yet the word which I shall say unto you, unto thee, that shall thou do. And Balaam rose up in the morning and saddled his ass and went with the princes of Moab. Sasa tukisoma habari hii tunaelewa ya kwamba wakati Balaki aliona wana wa Israeli wamefika wakitoka nchi, wakitoka Misri, wamefika kwake nchi ya Moabu. Na kumbuka Moabu iko karibu tu, ni majirani na Kanaani. Kumbuka hawa wana wa Israeli hawakuwa wapewa Moabu, walikuwa wapitie tu Moabu wakielekea Kanaani. Sasa pale walipoona Moabu, walipoona wana wa Israeli wakaanza kuwainukia, wakaanza kuwapiga. Leo hii ndio ilivyo. Unaona tu mtu amenunua gari anarogwa. Sababu anaona sasa huyu kwa nini anunue gari na mimi sijanunua? Mtu anajenga nyumba anarogwa, ameaga. Kwa nini? Yaani watu siku hizi wanaishi maisha ya mashindano, wanaishi maisha ya vita, vita ambazo haujui ziko lakini zinaendelea. Tunapigana ulimwengu wa kiroho, tunapigana kila siku ili wewe utembee, kuna vita unapigana. Ili wewe uishi, kuna vita ambazo unapigana. Ili ukule, kuna vita unapigana. Ili ujenge na ufanye chochote kile kifaulu, lazima ujue kuna vita unapigana. Leo hii tunajifundisha kutokana na wana wa Israeli. Ilipoonekana wamekaribia Kanaani, hapo ndio sasa Balaamu aliitwa na Balaki ili alaani wana wa Israeli. Ili ukumbuke kwamba laana ni kitu ambacho kitakulimit kufika mahali ambapo ni pazuri, kitakupungusha usije ukafurahia mema. Laana ni kitu ambacho kitakuzuilia kufurahia mema ya nchi, kufurahia mema katika hii dunia. Sasa kama umelaaniwa, utaishi maisha ya mng'ang'ano, utaishi maisha ya shida. Balaki anaambia Balaamu, njoo, ukija utanilaania hawa watu ili huenda hiyo itanifanya niwapige. Anasema kwamba hawa wamejaza dunia, huenda watalamba kila kitu ambacho kiko karibu na sisi, kama vile ng'ombe ulamba nyasi. Anamwambia njoo nilaanie. Sasa Balaamu alipofikiwa na hawa wakuu wa Balaki, akawaambia kaeni hapa usiku wa leo, Mungu atakachoniambia nitawaambia. Walipolala asubuhi ama kabla ya asubuhi, Mungu akamtokelezea Balaamu akamuuliza ni watu aina gani hawa? Alipomwambia hawa ni watu ambao wametumwa na Balaki ili nilaani wana wa Israeli. Balaki amewatuma wana wa Israeli, yani ametumana kwa Balaamu ili wana wa Israeli walaaniwe. Lakini Balaamu ameambiwa na Mungu hakikisha ya kwamba haujaenda na wao. Balaamu akasema kwa hao wakuu ambao walikuwa wametumwa na Balaki, akawaambia endeni, maana Bwana hajaniruhusu niende na nyinyi.
Sasa waliposikia hiyo wakapelekea Balaki ujumbe, wakamwambia Balaamu amekataa kuja. Sasa Balaki akawa hana amani, hana amani kabisa. Sababu kwa nini mchawi hajakuja kumlimitia watu, yaani hajakuja kumpunguzia watu ili aweze kuwashinda? Akasema hapana, akasema kwamba nitatuma watu wengine wakubwa, more and more honorable. Verse 15 anasema kwamba and Balak sent yet again princes more and more honorable than they, akatuma wengine wakubwa zaidi yao. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kama alikuwa ametuma maministers, sasa alituma deputy president. Kama alikuwa ametuma ma ministers, sasa alituma deputy president. Kwa nini? Sababu ni mkubwa kuliko wabunge, ni mkubwa kuliko mawaziri. Sasa alituma watu wakubwa ili Balaamu atakapowaona awaheshimu. Nasikia sasa walipomfikia kwa Balaamu, wakamwambia verse 16. Sikia vile walimwambia, and they came to Balaam and said to him, thus says Balak the son of Zippor, let nothing, I pray thee, hinder thee from coming unto me. Wanamwambia yaani, anasema hivi Balaki, usiruhusu kitu chochote kikunyime kuja kwangu. Usiruhusu chochote, hata awe ni Mungu, hata awe ni nini, kiwe ni nini, usiruhusu chochote kije kwangu, uje unisaidie. Anasema verse 17, for I will promote thee unto very great honor. I will do whatsoever thou sayest unto me. Come therefore, I pray thee, curse me these people. Anamwahidi, anamwambia kwamba nitakupa cheo, nitakuinua. Anamwambia kwamba nitakuweka mahali pa heshima na nitakufanyia kile ambacho unataka nikufanyie. Anasema ya kwamba kile tu ninaomba ni ulilaanie watu hawa. Sikia vile Balaamu anasema. And Balaam answered and said unto the servants of Balak, if Balak would give me his house full of silver and gold, I cannot go beyond the word of the Lord my God to do less or more. Sasa hapa ameongea, anasema hata kama Balaki atanipa nyumba yake ikiwa imejaa manemane, uvumba na dhahabu, hata kama atanipea nyumba yake imejaa dhahabu, siwezi nikafanya chochote kama Bwana hajaniruhusu. Okay, sasa hapa Mungu alikuja akamruhusu, akamwambia sasa wakija tena enda na wao na lakini enda kanene kile ambacho nitakwambia. Mungu anamruhusu sasa Balaamu. Sasa Balaamu amempa sifa Mungu, Mungu amemruhusu, lakini bado Balaamu hajatokwa na ile roho ya uchawi, hajatokwa na ile roho ya kipepo, hajatokwa na roho ya kutaka kulaani. Alipoenda, hebu tuangalie alipoanza safari, tunaona pale ukisoma mpaka 31 tunaona ya kwamba alikutana na malaika, malaika akamzuilia punda wake akalala, akaanza kuepa. Balaamu akampiga mara ya kwanza, punda akaamuka. Walipoendelea tena safari, punda akampitishia Balaamu mahali kwa ukuta, akagwarwa mguu, akakasirika, akapiga punda. Sikia, analazimisha punda kwenda Moabu, na punda ameona malaika, na punda anaogopa sauti ya Mungu, anaogopa mjumbe wa Mungu ambaye ni malaika. Lakini Balaamu amepofushwa, amepofushwa kabisa macho asije akaona. Biblia inatuambia kwamba usije ukachukua zawadi ili uhukumu kando. Yeah, receive no reward that you may not judge wrongly, that you may judge wrongly. Anasema kwamba usichukue zawadi ili kufanye hukumu kando na ukweli. Sasa hapa Balaamu alikuwa ameona ile kuinuliwa, alikuwa ameona ile kupewa cheo, haitanishwe na mfalme, haitanishwe na ufalme wa Moabu, haitanishwe na Balaki, awe kiti cha kwanza pale, lakini Mungu hataki hiyo. Sasa Mungu alipomruhusu akaona Balaki amebadilika, akili yake imebadilika. Mungu akatuma malaika akamwambia, enda uzuilie Balaki. Sasa punda akaona malaika akazuilia Balaki, lakini Balaki alimpiga mara tatu, alimpiga mpaka akaamuka. Punda akaongea. Punda akamuuliza Balaki kwa nini, akauliza Balaamu, kwa nini unanipiga mara tatu hivi? Niliwahi kufanyia namna hiyo tena? Balaamu anamwambia kwamba ningekuwa na upanga ningekuchinja, ningekuwa na upanga ningekuchinja, maana umenidharau. Lakini Mungu sikia, Punda anamwambia nimeona malaika. Na hapo ndio Balaamu anafunguliwa macho. Balaamu anafunguliwa macho akaona kumbe malaika wa Bwana amesimama mbele yao na ameshika upanga. Sasa pale anaongelesha Balaamu, anamwambia kama sio huyu punda wako wewe ningekuchinja na nimwache, lakini sasa sikia, enenda. Bwana amemruhusu aenende bado, lakini ile roho haijatoka kwa Balaamu. Nataka uelewe ya kwamba mchawi ni mchawi, mchawi ni mchawi, mtu mbaya ni mtu mbaya, hata kama mtamfanya namna gani, hata kama utampeleka kanisani, hata kama atakuja kanisani, kama ni mbaya ni mbaya, mchawi ni mchawi. Atatoka kuroga na ile mailishi, ataingia kuroga na maneno, ataanza kutaka sasa watu wasiwe na vitu vizuri, ataanza kunena maneno ya kuletea watu hasara, kuletea watu shida. Ataanza kunena. Unapata kama mtu ameinuka pale, unapata mtoto amesoma, anasema huyo hatasoma, na akisoma hatamsaidia. Mtoto amesoma, kama amesoma hatapata kazi, na akipata haitamsaidia. Yani tu yale maneno bado inaendelea, sababu mchawi aweze akaacha mpaka one ametimiza ajenda zake. Tumeambiwa kwamba Mika chapter 2 verse 1 ya kwamba ole wao wanao practice, wanaozoesha, wanaojizoesha uchawi katika vitanda vyao, wanafanya uovu na asubuhi wanaanza kupractice, wanaanza kuiachilia. Leo hii tuko na watu wa aina hiyo, tumeingia katikati ya watu wa aina hiyo. Balaamu wako katikati yetu, wanaitanishwa na jina la Mungu, lakini wao sio wa Mungu, ni wachawi, wachawi wa kiroho. Tuko na watu ambao ni Balaamu wa sasa, watu ambao hawapendi kabisa wengine wakiinuka. Yaani mtu akisikia tu mwingine anamuita amupromote ama ampe ka kitu. Wengi sana wameua wengine sababu ya kuahidiwa fedha, wameua wengine, wamechinja, wamesaliti wengine sababu ya kuahidiwa mali, sababu ya kuahidiwa vitu, wamechinja wengine. Kwa nini? Sababu ni wachawi wa kiroho, na tuko na wao leo hii. Sasa nataka tuangalie na tuangalie njia ya kujinusuru, ya kujiokoa na watu wa aina hii, sababu hatutawatambua. Tutawatambua tukiingia kwa roho, tutawaangalia tukiingia kwa roho, tukiingia kwa roho tutaangalia tujue fulani ni mchawi wa kiroho, fulani hapendi fulani akiinuka, fulani hapendi mtu akiinuka, fulani hapendi mtu akiwa na kitu chochote kizuri. Sikia verse, hebu angalia verse 34. Inasema ya kwamba and Balaam said unto the angel of the Lord, I have sinned, for I knew not that thou stoodest in the way against me. Now therefore, if it displease thee, I will get me back again. And the angel of the Lord said unto Balaam, Go with the men, but only the word that I shall speak unto thee, that thou shalt speak. So Balaam went with the princes of Balak. Sasa tunaona ya kwamba Balaamu alipoona malaika, sasa alishtuka, anashtuka, anamwambia nimekosea. Kama nimekukosea na kama haupendezwi na mimi, wacha nirudi. Malaika akamwambia hapana, enenda na hao watu, lakini kile ambacho nitakupa, kile ambacho nitakwambia unene, utanena hicho hicho. Sikia, nataka niruke verse 13 inasema kwamba and Balaam said unto Balak, Lo, I am come unto thee, I now in power, have I now any power at all to say anything? The word that God putteth in my mouth, that shall I speak. Balaamu anamwambia Balaki, nimekuja sasa na nimekuja sina nguvu, kila neno ambalo Bwana atanipa nitalinena hilo. Anasema verse 39, and Balaam went with Balak, and they came and Kirjath. And Balak offered oxen and sheep and sent to Balaam and to the princes that were with him. And it came to pass on the morrow that Balak took Balaam and brought him up into the high places of Baal, that thence he might see the uttermost part of the people. Sasa akamuleta kesho yake mahali ambapo pameinuka.
Paulo anasema kwamba tunapigana na mapepo yaliyo juu, yanatuona yako juu katika ufalme. Sasa Balaki ameleta Balaamu juu ya mlima ili aweze kuona wana wa Israeli vizuri, ili wakati anaongea awe anajua. Ndio unaona leo hii unapata vitabu vinabebwa shuleni. Unasikia mchawi kama anataka kuroga mtoto analetewa kitabu kwanza, anaangalia vile huyu mtoto anafaulu, anaangalia vile huyu mtoto anaendelea. So unasikia baadaye huyu mtoto atamaliza shule, karo inapotea. Kwani inapotea na mtoto vile ni mwerevu, unapata na kama atamaliza unapata hataendelea. Kwa nini? Sababu hatima yake imeshaonekana katika ulimwengu wa kiroho, akajulikana potential yake, ameonekana potential yake, umejulikana, umeshaingiwa, yani umeingiliwa na watu, ukawindwa, ukaonekana, ukajulikana vile ulivyo. Ndio sasa waanze kukufanyia kazi, ndio wakianza kukuroga, wakianza kukupiga, wao wanajua wanapiga nini, wao wanaelewa ni nini wanapiga. Sikia vile anasema verse 20, chapter 23. Sasa tuanzie pale. Anasema, and Balaam said unto Balak, build me here seven altars, and prepare me here seven oxen and seven rams. Anamwambia nijengee madhabahu sasa hapa, na hapa utanitolea ng'ombe saba na kondoo saba. Nijengee madhabahu, na hapa utatoa ng'ombe saba na utoe kondoo saba. And Balak did as Balaam had spoken. And Balak and Balaam offered an evil altar, a bullock and a ram. Sikia, yani hapa ni madhabahu saba, madhabahu saba na imetolewa kila moja ng'ombe, ng'ombe, ng'ombe. Seven is the number of perfection, number of completeness, number of completeness. Sasa inamaanisha kwamba anamwambia nijengee madhabahu saba. In other words, hakuna wasiwasi sasa, hiyo lazima tuajibiwa. Madhabahu saba ikajengwa na kila madhabahu ikatolewa ng'ombe, kila madhabahu ikatolewa kondoo. Angalia vile shetani amejiandaa kujitolea kukuua. Vile shetani amejiandaa kujiandaa kukupiga, vile wachawi wamejiandaa kukumaliza, wamesha kuwinda, wamekufanya study, wamekuangalia, wamekusoma vile unaendelea, your movements, your developments, chochote kile ambacho unafanya wameshakiona. Sasa wakishakiona wanaanza kukifanyia kazi. They are ready to offer anything. They are ready to be costed anything in order for you to be destroyed. Wako tayari kujitolea kwa vyovyote vile, yani kwa vyovyote vile ili wewe uangamishwe. Angalia, wamejenga madhabahu saba na wametoa ng'ombe saba na kondoo saba. Angalia verse 2. And Balak did as Balaam had spoken, and Balak and Balaam offered on every altar a bullock and a ram. And Balaam said unto Balak, stand by thy burnt offering, and I will go. Peradventure the Lord will come to meet me, and whatsoever he sheweth me, I will tell thee. And he went to an high place. And God met Balaam, and he said unto him, I have prepared seven altars, and I have offered upon every altar a bullock and a ram. And the Lord put a word in Balaam's mouth and said, Return unto Balak, and thus thou shalt speak. And he returned unto him. And lo, he stood by his burnt offering, he and all the princes of Moab. And he took up his parable and said, Balak the king of Moab has brought me forth from Aram, out of the mountains of the east, saying, Come curse me, Jacob, and come defy Israel. Ameanza kuimba sasa, amebebwa na Roho wa Mungu. Kumbuka Bwana ni mwenye uwezo, Mungu ni mwenye uwezo, ni yule yule tu ambaye alikuwa anaachilia roho chafu kwa Sauli, na pia anamwachilia roho ya unabii, anatabiri mpaka watu wanashtuka. He is more able. Sasa amekamata Balaamu na uchawi wake, amemkamata na urogi wake, ameanza kuimba ndani ya roho, anasema Balaki ameniita, ametoa nchi ya Aram, ameleta huku milimani. Sikia, anasema ili niweze kumlaani Yakobo, anasema ili nimchafue Israeli. Anauliza verse 8, how shall I curse whom God has not cursed? Or how shall I defy whom the Lord has not defied?
For from the top of the rocks I see him, and from the hills I behold him. Lo, the people shall dwell alone, and shall not be reckoned among the nations. Who can count the dust of Jacob, and the number of the fourth part of Israel? Let me die the death of the righteous, and let my last end be like his. Balaamu hapa sasa anasema ya kwamba sikia, ameniita ni laani na nichafue Israeli, lakini anasema ya kwamba ninamuona. Anauliza ni nani atalaani yule ambaye Mungu hajalaani? Nani ambaye atachafua mtu ambaye Mungu hajachafua? Nataka nikuonyeshe ni kitu gani ambacho kilifanya Israeli wasiweze kuchafuliwa, wasiweze kurogeka. Huyu ni mtu ambaye ametoa kwa madhabahu. Hii sio madhabahu ya kwanza, kuna zingine tunasoma zingine mbili, 21 altars, madhabahu 21, na ng'ombe alikuwa anatoa pale saba, kila mmoja anatoa ng'ombe, anatoa kondoo. Angalia, lakini pale kuna kitu kilifanya Israeli wasifikiwe. Balaamu anauliza, nitamlaanije mtu ambaye Mungu hajamlaani? Mwana wa Mungu, kama uko na Mungu hauwezi ukalaaniwa. Be assured ya kwamba wachawi watafanya chochote kile ambacho wanataka kufanya, lakini hawatakuweza, wataisha wao. Kwa nini? Kuna kitu umefanyia Mungu, ama muko pamoja na Mungu. Kama muko pamoja na Mungu, hata watoe dhabihu za aina gani hawatakuweza. Hata wapeleke nini kwa wachawi hawatakuweza. Kwa nini? There is something connecting you with God. Na hiyo ndio nataka tu discuss siku ya leo, ni kuonyeshe ni nini ambacho kitatufanya tukae na amani mbele za Bwana pasipo na hofu. Nataka ujue ya kwamba hawa watu Israeli wametulia tu, wamelala kwa mahema yao, hawana habari Balaamu ako mlimani na waroga, kama vile wewe na mimi hatujui wakati wachawi wanatufahamia kuturoga. Leo hii tukielewa hii siri ambao nitakufichulia leo, wapendwa, we shall be assured of our security, we shall be assured of our victory, we shall be assured of all success. Kwa nini? Sababu hii ndio njia ya pekee. Hawa watu hawana habari, hata hawaombi, hata hawalilii Bwana, hata hawako hekaluni, hapana, wamelala katika mahema yao, hawako mlimani, hata hakuna sadaka hapa wametoa, wamelala, hawana habari. Lakini kuna kitu ambacho alikuwa amefanya, na hiyo kitu nitakuonyesha kwa nini ilikuwa ni ngumu kwa Balaamu kulaani wana wa Israeli. Angalia verse 10, anasema, who can count the dust of Jacob and the number of the fourth part of Israel? Let me die the death of the righteous, and let the last end be like his. Sikia, Balaamu anasema ni nani anaweza kahesabu mavumbi ya Israeli? Nani anaweza kahesabu mavumbi ya Israeli? Nani anaweza kahesabu fungu la nne la Yakobo? Anasema ya kwamba mimi nife kifo cha mwenye haki, na wacha mwisho wangu ukawe kama mtu, yaani mwisho wangu ukawe ni kama mwisho wa mtu mwenye haki. Huyu ni Balaamu amesema hivyo. Verse 11 anasema, and Balak said unto Balaam, what hast thou done unto me? I took thee to curse mine enemies, and behold, thou hast blessed them altogether. And he answered and said, must I not take heed to speak that which the Lord has put in my mouth? And Balak said unto him, come, I pray thee with me, I pray thee with me unto another place, from whence thou mayest see them. Thou shalt see but the uttermost part of them, and shall not see them all. And cast me them from thence. And he brought him into the field of Zophim, to the top of Pisgah, and he built seven altars, and offered bullocks and a ram on every altar. Sasa hii ni safari ya pili. Balaamu amekasirika, yani Balaki amekasirika. Anamuuliza Balaamu, umefanya namna gani sasa? Ni nini umenifanyia? Nimekuita walaani hawa watu, lakini umewabariki. Kwa nini umewabariki? Anamwambia njoo sasa nikuonyeshe mahali pengine. Amepanda tena mlimani Pisga, amepanda juu ya mlima.
Kumbuka ya kwamba adui anapigana nawe wakati ako juu, anajua kujiposition strategically, anajiweka mahali pa sawa ili apigane na wewe. Anakuendea kwa mchawi, ndio anaenda kukuchokoza. Anaenda kutolea kwa dhabihu kwa mganga, ndio anakuja kukuchokoza, anakuja kukusongeshea mpaka. Anakuendea, anakutolea dhabihu kwa madhabahu ya kipepo, ndio sasa anakuja kuchokoza watoto wako. Nataka Wakristo waelewe. Yesu anasema ya kwamba katika Luka, anasema Luka ni 16 pale 8. Anasema ya kwamba wana wa giza ni werevu, wana wa giza ni werevu kuliko wana wa nuru. Sikia, anasema pale wana wa giza ni werevu kuliko wana wa nuru. Verse 6 anasema, Luke chapter 16 verse 6, and the Lord commended the unjust steward because he had done wisely. For the children of this world are in their generation wiser than the children of light. Sikia, sasa watu wa giza ni werevu kuliko sisi ambao ni wa nuru. Hiyo ni kuchanganyikiwa. Sisi ndio tunafaa kuwa werevu, sisi ndio tunafaa kuwa werevu, lakini tumechanganyikiwa wapendwa. Kwa nini tumechanganyikiwa? We are ignorant. We are ignorant. Tunadharau. Hiyo ndio imetufanya tumekuwa so weak na adui anafaulu kutupiga. We are so ignorant. Tuko na madharau. Mungu akiongea tunaona tu ni kama tu ni kitabu, tunaona kana kwamba tu ni mchungaji ameongea, tunaona tu ni mtu amenena. Wakati Mungu anaongea wapendwa, we must be serious and ready to receive what he has spoken. Akajenga safari ya pili madhabahu saba, na akatoa kule ng'ombe saba, na akatoa tena kondoo saba. Sikia verse 15 anasema kwamba and he said unto Balak, stand here by the burnt offering while I meet the Lord yonder. And the Lord met Balaam and he put a word in his mouth and said, go again unto Balak and say thus. And when he came to him, behold, he stood by his burnt offering, and the princes of Moab with him. And Balak said unto him, what has the Lord spoken? And he took up the parable and said, Rise up, Balak, and hear, hearken unto me, thou son of Zippor. God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. As he said, and shall he not do it? Or as he spoken, and shall he not make it good? Sasa Balaamu anamwambia Balaki, kaa hapo, kaa hapo karibu na dhabihu yako ya kuteketezwa, mimi nikatafute Mungu pande ile. Alipoenda, Biblia inatuambia kwamba alipokutana na Mungu, Mungu akamkujia akamwambia, enda waambie Balaki tena, umwambie hivi. Sikia, verse 17 anasema kwamba and when he came to him, behold, he stood by his burnt offering, and the princes of Moab with him. And Balak said unto him, what has the Lord spoken? Balaki sasa anauliza Mungu amesema nini? Balaamu anamwambia, and he took up his parable and said, rise up, Balak, and hear, hearken unto me, thou son of Zippor. Anamwambia inuka nisikie, inuka mwana wa Zipori, inuka unisikie. Anamwambia Mungu sio mwanadamu, Mungu sio mtu, Mungu sio mtu. Yeye ameongea, yani sio mtu adanganye. Mungu sio mtu adanganye. Anasema kwamba ama wana wa wanadamu, ili aweze akajute ama akapindue akabadilisha kile ameongea. Anasema amenena na ataifanya. Amenena tena. Balaamu anauliza Balaki, ameinena atakosa kuifanya? Ama amenena, unaniambia kwamba atafanya hicho amenena? Anasema kwamba all has he spoken and shall he make it good? Behold, I have received commandment to bless, and he has blessed, and I cannot reverse it. Mpendwa, kama utaelewa siri hii ya kwamba kuna kitu nafaa ufanye mbele ya Mungu, na hicho kitu kuonyesha katika sehemu ya pili ambayo tunaingia sasa. Tukitoka katika kipindi hiki cha kwanza tunaingia sehemu ya pili ambayo nitakuonyesha vile ambavyo tutaweza kupigana na wachawi na ni kitu gani Israeli walikuwa wamefanya ili kafanya wana wa Israeli wasiweze kurogwa na Balaamu. Ubarikiwe sana na Mungu akutendee mema na kutangazia baraka na kutangazia uelewe siri hii, na neno la Bwana likalete nuru ndani ya moyo wako kuanzia sasa katika jina la Yesu. Huko hapo unataka kuokoka, sema Bwana Yesu, kuanzia leo na kupokea kwa moyo wangu Katika jina la Yesu ninakukiri na ulimi wangu ya kwamba wewe ni Bwana wa maisha yangu, na kuanzia leo mimi ni mwana katika ufalme wako. Kwa jina la Yesu ninaokoka, amen. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu, namwombea neema na baraka na amani, namwombea ushindi na ulinzi na neema. Naomba Bwana ukamtetee na kumpigania. Natangaza waliookoka Bwana ukawatie nguvu na neema, na ukawape kusimama na ukweli, wasaidie na wajue siri hii katika jina la Yesu. Barikiwa na uheshimiwe milele kwa jina la Yesu tunaomba, amina. Majina yangu ni yale yale, Pastor Benjamin. Namba yangu 0702 644 161, 0702 644 161. Ubarikiwe sana.